Guy, unajua hiyo sasa hatuwezi count kama life. Unajua life yote mtu ameishi Githare. Hawezi count kama life.
Eh.
Lazima tuelewe life begins at 40, you guys.
So leo kuna vile Brian Chira amepata his day in court, na kaa hujakuwa ukifuatilia hii story, Brian Chira kuna vile I think ni last week aligo on TikTok na alikuwa on TikTok live na apparently alibaki ameinsult Azziad, na apart from kuminsult alibaki amepatiana namba yake, sindio?
Mm.
So saizi ile case ina go against yeye ni a criminal case, yeah? And the criminal case ni the misuse of a computer. Unasikia hiyo jo, you get?
Misuse of a computer.
Misuse of a computer.
Yeah, 'cause kile ujui pia simu yako ni computer. Yeah, so kuna vile aliingia hapo kwa internet akabaki amechachisha.
Oh, okay.
Sijui kama mlicheki, ulicheki hiyo?
Nilicheki hiyo live, amekula moto, alikuwa amekula moto sana.
Alisemaje?
Of course alikuwa anamuita tu hizo majina za kawaida, hizo poko nini. Sema huyu dem ametumia body yake na vitu kama hizo. Alikuwa tu na mambo mob.
Yeah.
Alikuwa na matusi mob, so.
Alafu najua si tunajua vile unakuwaga na soft spot for Azziad,
Jo, hata nilishindwa jo Azziad amefanyia huyu msee nini?
so you guy, we have to ask you, how did this make you feel?
You guy, nilifeel jo vibaya sana. Nilifeel mbaya sana. Azziad, ile kiuno jo you guy imekosea nani? Unajua saa ingine unashinda jo, kiuno haijakosea mtu jo. Kiuno inakondesha wanaume wote.
Yeah.
Unajua Azziad ni one of the girls mwenye hata mapasta wanakonda jo.
Mm.
Si ndio maana aendagi church jo.
Mm.
Yeah.
Akikaa pale mbele, ai, sermon inasahaulika.
Eh.
Lakini naonaga since sijaiona akiwa na noma na mtu, so sikuona haja ya kumtukana hivyo. Unajua si kama mademu wengine wenye wanga na matusi sana, si unajua?
Yeah, okay. Alafu unajua kitu nini, kabla hata to go back to Brian Chira, wewe umecheki vile Rapture, kabla tufanye show, you make sure amevua socks.
Mhm.
Leo unajua kwa nini hajavua socks?
Mm.
You get Azziad pia last week.
Okay. Nimeconnect.
Yeah, kuna clip ya Azziad ilitokea last week kwa wase wajui.
Ako. Yeah. Yeah.
Azziad alisema socks ndio love language yake.
Yeah.
Hey, you guy, naona jo hakuna kuvua socks sasa.
Okay. Yeah. You
Siwezi jo.
Hey.
guy ako.
Siwezi jo. Niliona hiyo clip.
Eh.
In fact nilikuwa nataka kucomment, lakini sikujua kama Azziad ataiona because haikukua kwa account ya Azziad.
Uh-huh. Mm.
Yeah.
Ilikuwa kwa hizi mablog.
But ilikuwa video yake.
Lakini nilikuwa nataka kwa account yake you guy. Ndio nimwambia Azziad, whatever you say, nataka kuanza kuuza socks. I didn't know that's all it takes, Azziad. Tukutane Ngara ya Victory.
Okay.
Na mwaga socks beline.
Hizo hizo ni zako za ziada.
Hizo ni zangu. Hizo hata hakuna kuuza. Hizo hakuna kuuza you guy. Hizo ni kutangaza tu. Socks ziko hapa, mkiona Azziad kuna socks hapa.
Oh, okay.
Hivyo tu you guy.
Oh, okay. Because me, in my free days when I was a single man like you, the socks I discuss with Azziad is different.
Mm.
You get, yeah.
Your design was uchi.
Yeah. So, kwanza, but wacha to go back to mse anaitwa Brian Chira.
Okay.
So Brian Chira, of course, kwa raya zimjui, his claim to fame ni the first time niliona huyu boy alikuwa ameenda on one of those like interviews, akaclaim vile utengenezaga, alikuwa anasema yotengeneza 100,000 every day on TikTok.
Mm. Mm. Mm.
So of course vile alisemaga hivyo nikajua ni boy wa moto, najua like 100,000 every day, hiyo inamaanisha hata ikikam to dolari hiyo ni unasema una make $7,000, nini, not 7,000, $700 a day.
Okay. Mm. Yeah. Mm. Mm.
That's $21,000 a month. Even in America you're considered rich, unajua.
You're crazy. Mm-hmm.
So nikajua tu huyu kichwa yake ni mbaya. But sasa majuzi jo nimecheka jo, kuna raya ilimuenjoy jo. Na hivi vitu zote tunasema ni allegedly. Kuna raya ilisema ati the devil took a multibet on Brian Chira. Yeah.
Mm.
Sasa unajua ni kwa nini jo? Unajua kuna hii picha yake moja ugo round ile kama amevaa makeup.
Mm.
So allegedly according to hivyo raya zinasema yeye ni mse wa jirani, as in his gay. Vile nimesema ni allegedly, si ndio? Alafu pia apart from that inasemekana yuko na HIV, si ndio?
Okay.
Alafu apart from that inasemekana yeye ni orphan.
Okay.
Macheki. Alafu usisahau, yeah?
You got eh.
Usisahau amefikishwa kotini na Azziad.
Mm.
Azziad amekuwa insulted na raya mob kabisa.
Mm.
Unajua hivyo? Azziad amekuwa insulted na raya mingi kabisa.
Raya mob sana.
But hii ndio raya ya kwanza amepeleka kotini jo.
Mm.
Inasemekana jo the devil alitake a multi-bet jo.
Walai.
You go like, hey, maisha yako itakuwa.
Eh?
Yeah, you guy.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli. Yaani shetani ameamua na hii raya.
Yeah.
Kabisa.
Juu unajua maisha ya raya ofa inakuwaga ngumu sana you guy.
Yeah.
Juu unajua raya kadhaa nazijua. Kutoka Githare nilikuwa naziona time ya holiday ndio nilikuwa na notice hizo raya ziko lonely because wanaweza observe wasi wako, wengine wako Ocha, wale wako Nairobi wako na familia.
Yeah.
So ni maisha ngumu you guy. So kama hizo ndio mashida zote yako nazo, Azziad amwachie tu. Please jo, amwachie tu.
Alafu it gets worse, you guy, because kwa Kijaka chira inakuwaga ni kama curse ama bad omen, unajua. So chira, like kuna raya mingi sana ujakani zimekufa na ukimwi, lakini kabla ukimwi ikuwe discovered alisema ameuliwa na chira.
You guy.
Kwa sababu ona vile jua inawaka lakini tumemfunika na blanketi. Na si malaria huyu, unapata kuna vile kuna siku alienda akakalia kitanda ya nyanyake kama yuko uchi.
Hey.
Hiyo ndio kitu imefanya amepata chira. So chira waga like associated with like just bad luck, bad. Alafu kwa Kisapere pia chira si kitu poa.
Chira ukiandika kuipronounce na Kisapere ni sira.
Yeah.
Sira ni kesi.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Ah,
Na siko na kesi saizi. We got the devil jo took a multibet on this guy.
huyu hata Azziad kimwacha jo bado katamnukia. Hata Azziad kimwacha katamnukia.
Yeah.
Juu kama sasa wakijaka ni kasi, wakisapere ni kesi you guy.
Yeah.
Hakuna ile poa.
Yeah, jo.
Ukisema amelaaniwa si poa. Ukisema ni mtu makesi ndio hizi tena zinamfuata.
Yeah. Alafu ulicheki mpaka Azziad jo alitokea kotini jo.
Nilicheki jo you guy jo. Alikuwa na model hapo you guy. You guy jo ameng'oa. Sijaiona Azziad kama ameng'oa hivyo. Huyu jamaa jo asitusi Azziad tena.
Alafu unajua Rapture, wacha nitake opportunity kuambia, do you know you're a creepy dude? You guy. Eh? You guy, you're a creepy dude.
You guy.
Nikwambia kwa nini?
Kwa nini you guy?
Next month una turn how old? Next month una turn how old?
43 you guy.
Do you know how old Azziad is?
Si yako saisi yako 26.
You guy odem iko 21,
23.
Oh,
22 hapo.
Huh?
ako 21.
21, 22, 23, whatever. Tusemekana turn 23, it means you guy when she was 0, you guy you are 20.
You guy unajua hiyo sasa hatuwezi count kama life. Unajua life yote mtu ameishi Githare. Hawezi count kama life.
Eh.
Lazima tuelewe life begins at 40 you guy.
So when you a newborn baby.
Hii ni a newborn baby. Azziad is killing me you guy.
Eh. Sikiaje zaira aje?
Team's killing her.
Oh. Eh, lakini jo. Okay. Oh, that justifies what you want to do with your mouth. Eh? Aiza, to go back to ira inaitwa Brian Chira, eh?
Yeah.
Unafilaje juu ya msee kuenda online na kuseti namba ya dem? Najua kuseti namba ya dem online. Like hata usimtusi, even kaa hutusi dem, kuweka namba yake online, do you think it's something fair?
Okay. No, hiyo namuexpose kwa ni cybercrime, eh?
Yeah.
Unamuexpose kwa cybercrime. First of me hata sikuwa najua ni crime ati mi ni something, ni zile vitu najiambianga I cannot do this.
Yeah.
Si haina morals poa ama inakaa disrespectful, kuinvade privacy.
Yeah.
Yeah, so anaweza muexpose pia to scam, matusi. Unajua pia matusi inaweza kuwa classified kama nini
I mean, yeah, it's
hizo bullying, hiyo cyberbullying and stuff.
yeah, cyberbullying. Yeah, man.
Yeah.
Alafu pia you should know people, John. Yeah, the last time udem alitrend, ilisemekana ametrend juu anajua so and so. Alafu bado you still go against that.
Yeah, bana. Ukiwa unaona hii kesi vile imeharakishwa kuliko ya nani hicho.
Ai.
Hata Paul Njoroge aliareniwa viharaka hivi you guy.
See. See. Yeah.
Hey, Pauline alikuwa anasema present me in court.
Yeah.
You guy, hata Maina Njenga it take like 2 days.
Ilikana.
Yeah, ni one time. Hata ni vile ilikuwa weekendi.
Yeah.
Ni vile ilikuwa weekendi. Si leo.
So ingekuwa faster.
Ingekuwa faster, ingekuwa mshiko kama Monday.
Nye ira iko na bad luck.
Ah, you guy, zingekuwa ni kama zile kesi za Maoka. Zile unashikagwa asubuhi saa 8 uko kotini.
Yeah.
Uko, smoki zangu ziko wapi? Unaambiwa wewe acha tumalize kesi. You guy unapata ile trolley.
So zishadishiwa.
Yes, unapata ile trolley ikiwa peke yake.
Unaambua evidence ilirot, you guy.
Ah.
Unajua? Kwanza ukiona unajua hivyo.
Ama hata raha inakwambia headbands ili rot unaona iko hapo tu na ka sandwich.
Eh?
Inadishi tu stock yako jo.
Shiny lips.
Yeah.
Inakuwaga hiyo zile raya zinakuwaga hiyo area ya City Court. You guy waga zimeshona, ni raya za gym, ni raya za gym zote.
Yeah. But sasa pia kitu moja ile lazima tubonge juu yake jo. Ian, ushaijuaga what your love language is? Because unajua ni kitu sijaitumia life yangu yote you guy. Inakaa nimekuwa, yeah, what's your love language?
Love language. Eh.
Because vile Azziad alisema love language yake ni socks.
Mm.
Apart from socks ni avocado, unacheki?
Mm. Mm.
Yeah, alafu mi nikakubaliana na yeye about the socks, but a different type of socks, unajua.
Mm-hmm.
And the avocado, yeah, unajua, yeah.
Yeah,
Yeah. So,
yeah, my love language ni do you guy. Hata kama sijui whatever you're talking about, eh, but si ni kitu inani make niko attracted to the significant other.
yeah, oh, okay. To someone. Yeah.
You guy ni do.
Yeah, ile kitu inafanyanga blood. Eh? Yeah, dude, blood rush. Yeah.
Yeah. Ngunyerere.
Yeah. You get, what's your love language? Because hata before we answer, me, my love language tu ni hiyo tu. Dem akiwa tu kwa birthday suit yake. You don't even need to buy anything.
Mhm.
Yeah, my love language is you in a birthday suit.
Oh.
Yeah.
Si socks.
Mm.
Unaona?
Mm.
Socks tu tuvae kwa sehemu yetu peke yake. Lakini je, we kuja tu ukiwa kwa birthday suit, mimi love language itakuwa like, eh.
Mm. Yani yake ni socks.
Alafu hiyo area.
Eh?
Yeah, alisema love language yake ni socks. Unajua? Like socks na avocado.
Mm.
Na cheki. Sa mimi love language, yeah.
You got, yeah, okay. Uh-huh, uh-huh.
Love language yangu ni dem akiwa kwa birthday suit, alafu area moja ikiwa kama Budalangi.
Mm-hmm.
Nakumbuka Budalangi.
Yeah, man.
Wewe unajua Budalangi kama wapi?
Ah, you guy. Budalangi ilikuwa constituency ya Babu.
Yes.
Ama nimepotea?
You guy. Sa hiyo ile constituency.
Yeah, you
I think kutoka, you guy, kutoka leo tuitange constituency.
Eh?
ile eneo bunge.
Eh.
Yeah. Eneo bunge ikiwa Budalangi, you guy.
Eh. Eneo bunge ikiwa Budalangi iko sawa.
Niko sawa. Jo, 'cause me,
Ah.
Eh.
eneo bunge ikiwa Turkana, you guy, ama Mandera.
Eh. Eh? Eh. Eh.
Niko sitaki.
Eh.
Sitaki. Hiyo ndio love language yangu.
Eh.
Eh.
You get your love language.
Mi yangu ni sexy guy. End of story. Mi dem akiniambia tu, "Au, nitakupea hiyo sasa," naambia that is my love language.
Ati ni?
Hey, hey, hey.
Yeah, ni kama mimi jo.
Eh,
Lakini wewe ni kama mimi without the foreplay.
you guys ni sababu unajua most of the time raya zimesota.
Yeah.
You guys nakapitianga
Mm.
Yeah.
kabla hata upate ule mwenye utaita your girlfriend.
Mm.
So sex inakuwaga love language.
Yeah.
Juu ni kitu ipatikanagi ovyo ovyo. Ipatikanagi you guy. That's why hata hiyo mbana ya Azziad kuna raya mob sana kwa slums. Unakumbuka wale maboy walikuwa wanasema Shangiti Kwegda.
Yeah.
Mm-hmm.
You guys sasa wako na mbana you guy. Unafikiri tu wataenda online?
Yeah.
You guy ni saa 8 usiku. Azziad hujadozi. Mbona hivyo? Nilikuwa nataka kusikia tu sauti yako nilale. You guy huyo dem anasumbuli, si uongo.
Yeah.
Kuna raya zinampigia jo mpaka zikijiponyeto you guy.
Yeah.
You guys, Azziad, is it you? Oh, hey.
Yeah.
As in, you guy.
Yeah. Aje namtolea vile ira yeye amesema tiko umesota Ian,
Hapa hii.
Mm.
eh? The only person ujuaga uko na ndovu kuu ni Pamela.